Wa Msimbazi Simba, tusikie kutoka kwao hali halisi ikoje, na tuungane na meneja habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally atujalie kilichopo huko.
Sitaki kuongea sana safari hii, lakini aina ya mashine ambazo tunazishusha msimu huu sitaongea sana, zitaongea zenyewe, lakini nipende kuwathibitishia tu ya kwamba zinashuka mali za hatari sana. Kuna mchezaji mmoja akishatua, mwaka huu tumedhamiria hatari sana. Nisiongee sana mwaka huu, sitaongea, yani tutatambulisha tu alafu tutakuwa tumemaliza kama tumetoa taarifa ya msiba. Unajua taarifa ya msiba inaga mdomo, unaweka tu pale basi umemaliza. Lakini kuna hiyo mali moja ikishatua ni mashine ya hatari sana. Mchezaji akishatua, bahari ya Hindi itashtuka, maji yatasogea mpaka Morogoro, mji kasoro bahari inapotea ghafla. Kutoka Bagamoyo maji yanasogea mpaka Morogoro. Kwa neno mji kasoro bahari linapotea, na kwa ni Morogoro, na kwenyewe mchezaji huyu atakayetua. Tumefanya usajili wa hatari sana. Yes. Baada ya kujenga timu sasa, maboresho tunayoyafanya ya kuongeza watu kwenye kikosi chetu. Simalize maneno.
Bwana sasa jina wangu huyo Ahmed bana akizungumza nakwambia wakati huu atakuwa na maneno mengi afu baadaye tena anatupa kitu kwamba mbona mashine inakuja. Ila jambo zuri.
Kabisa.
Ahmed bana amepitia kipindi kigumu.
Na bado anapitia kipindi kigumu.
Amepitia kwa sababu hatujui kama ataendelea kupitia kwa sababu si watabiri sisi. Ana wakati mgumu Kukaa kuzungumza na watu wakamuelewa anachokisema bwana akisema kitu gani, kwa sababu unachokizungumza kinatakiwa kiakisi kile kinachotokea uwanjani.
Mpaka hivi sasa.
Sasa kwa Simba imekuwa ngumu, na kwa namna ambavyo amekuwa akiwasifia wachezaji wanaosajiliwa wanaingia na kutoka pia. Miongoni mwa wao waliopewa asante pia alishawasifia hivyo hivyo, na wao sasa wameondoka akiwa anafanya kazi yake. Yaani hiyo tuelewane, hawezi akatokea Ahmed Ally siku moja hadharani akamwambia da jamani mambo magumu, hii shughuli bwana imeishia hapa.
Mara zote huwa Mara zote huwa anapakutokea.
Hawezi. Na ndio shughuli yake hiyo.
Na mambo yakiwa magumu zaidi huwa anapotea.
Anapotea kidogo.
Haongei na media, anaweza kukaa siku mbili pakipoa ndo anaibuka tena.
Na anakuja na bomu pia linawapoza watu.
Unajua Bwana Mbangile, wala uhitaji kuwa na akili nyingi sana, wala uhitaji kuwa na busara, wala uhitaji kufanya tathmini kubwa, hususan kwa mchezaji ambaye anacheza kwenye ligi yetu ya nyumbani. Pale anapohitajika na Simba aende akatumikie nafasi hizi mbili, nitakutajia beki wa kushoto na beki wa kulia. Hilo limekuwa miaka nenda rudi. Mchezaji anapopelekewa ofa na Simba, ni moja kati ya vilabu vikubwa Tanzania, ushawishi huwa ni mkubwa sana, hamu huwa ni kubwa sana, nataka kwenda kuingia kwenye kikosi cha Simba, nataka kwenda kucheza. Inakuwa kama ni fursa hivi ambayo inaweza isitokee tena. Na huo mchezaji hawezi akakataa. Yaani anajua pale kuna Mohamed Hussein, mimi nitaenda tu kupambana bwana. Si ndio inatakiwa kwa hivyo? Kwa wachezaji wa nje wanaweza wakawa hawafahamu, pengine hawawezi wakawa wanafuatilia kiasi hicho. Na mchezaji wa kimataifa siku zote anakuja ni kama tuna expect anakuwa na quality kubwa. Ami bwana Mohamed Hussein anaenda kumweka bench. Lakini hiyo miaka inaingia, miaka inatoka, inashindikana. Hili limemkuta pia Valentino Nouma. Anaondoka. Sio beki mbovu, sio beki mbaya. Lakini unamletaje mchezaji wa kimataifa kuwa backup? Aingie akilini, sio?
No,
kwa hiyo wazawa wameshindwa na wachezaji wa kigeni pia wameshindwa kwenye hizi nafasi.
Na hapo Ahmed, ukiongezea kuna kipindi hadi kampeni zilianza Kwamba Zimbwe pamoja na Kapombe ni wazee. Yaani ili mradi tu watolewe kwenye mfumo kwa njia hiyo, sio kwa kiwango chao kushuka.
Wameishiwa.
Na wakaenda mbali zaidi, kwa nini hawaumii?
Wamekwisha.
Mtu anauliza swali, kwa nini huumii?
Swali gumu.
Ili wawaone wengine wanaokaa benchi. Yaani nini wewe umii wewe?
Kwa hiyo hii ni challenge kwa viongozi wa Simba ama ni neema kwao?
Kwanza ni neema kwa kuwa na pair ya fullbacks ambao kila msimu standard zinakuwa hazishuki, zinabaki pale pale. Lakini pia nafikiri katika eneo ambalo hawawazi sana ni hilo eneo la fullbacks. Ni kwa sababu wanajua hawana pressure ya kusajili fullbacks wa kusema sasa tuna uhitaji wa fullbacks kwenda kuingia kikosi cha kwanza. Watakuwa wanatafuta fullbacks just in case Shomari akiumia, Zimbwe akiumia, ama fomu yake ikidrop, kwa sababu yani wale pia ni binadamu. Kwa hiyo binadamu na mchezaji mpira, ipo siku fomu inaweza kidogo ikayumba. Je, unaye mbadala ambaye anaweza akaenda akakava? Nafikiri Simba wakiwa wanafanya signings kwenye upande wa fullbacks, mtazamo ni huo, in case wakiumia ama suspension ama kidogo fomu ikayumba, kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye anatakiwa aende kucheza. Lakini ni changamoto sasa kwa wanaokuja.
Sawa sawa, tutarejea hapo. Ni changamoto kwa wale wanaokuja kwenye nafasi hizo.
Yeah.